Habari, mimi ni Getrude Shussa na leo nataka tuzungumze swala zima la kushukuru, yaani neno asante. Watu wengi hawawezi kusema asante. Yaani asante ni neno zito kwao kiasi kwamba kulitamka tu ni mtihani sana kwao. Na hawawezi kusema asante ni kutokana na malezi waliokulia, ni kutokana na mazingira waliopo, kutokana na hali za maisha wanazozipitia. Kwa hiyo unakuta kuna sababu nyingi sana zinazowafanya baadhi ya watu washindwe kusema asante. Hata ungewafanyia makubwa kiasi gani, hawawezi kusema asante kwa chochote kile. Lakini bila shaka ulishawahi kukutana na watu wa namna hiyo ambao hata ungewafanyia kipi hawezi kushukuru, hawezi kusema asante. Yaani ni watu ambao wapo tu, usiwalaumu sana, ni kutokana na maisha ambayo wameyaishi. Ninaamini una vitu vingi sana vya kuweza kusema asante. Una vitu vingi sana vya kushukuru katika maisha yako. Jifunze kusema asante kwa watu ambao wanakuelewa, kwa sababu kiuhalisia sio watu wote ambao wataweza kukuelewa. Na kama sio watu wote ambao wanaweza kukuelewa, basi lile kundi chache la watu wachache ambalo linakuelewa, hebu washukuru. Kwa sababu mtu kukuelewa ni jambo moja, na mtu akikuelewa itakuwa ni nzuri kwako, kwa sababu atajua ni namna gani wewe ulivyo, ni namna gani ataishi na wewe. Lakini pia washukuru wazazi wako. Sidhani kama ushawahi kuwashukuru wazazi wako au walezi wako, ambao wote tunajua ni kwa kiasi gani hawa wazazi au walezi wetu wameweza kujitoa muhanga kwa ajili ya maisha yetu sisi. Yaani hapo ulipo ni kutokana na kujitoa muhanga kwa wazazi wako au walezi wako. Najua neno asante haliwezi kulipa gharama zao zote ambazo wamezitumia, lakini neno asante litaonesha kwamba wewe ni kwa jinsi gani umeweza kutambua na kuelewa umuhimu wao katika maisha yako. Yaani mpaka hapo ulipofika tayari umeshajua mchango wa walezi wako au mchango wa wazazi wako. Ndio maana lazima uambie asante kwa malezi mlionipatia, asante kwa kila kitu ambacho mmekifanya katika maisha yangu. Mwambie asante. Ni neno dogo, lakini ni neno ambalo ni zito sana na lina maana kubwa sana. Lakini usisahau kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa kukuumba wewe jinsi ulivyo, kwa sababu wewe ulivyo inatosha. Mshukuru Mungu amekupa pumzi ya bure. Hebu fikiria kwamba tungekuwa hii pumzi tunaoivuta bure tungekuwa tunailipia. Ni wangapi ambao wangeweza kuilipia hii pumzi? Bila shaka ni wachache sana ambao wangeendelea kusurvive katika hii dunia, kwa sababu wao wangekuwa na uwezo wa kuilipia pumzi alafu wanaendelea kuishi. Lakini Mwenyezi Mungu ametupa hii pumzi bure kabisa. Sasa kwa nini tusimwambie asante? Mwambie Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa hii pumzi ambayo unanipatia, nashukuru kwa baraka ambazo unanimiminia, nashukuru kwa kila kitu ambacho unakuwa unanifanyia katika maisha yangu ya mimi kuendelea kuwepo hapa duniani. Mwambie Mungu asante. Asante tu inatosha. Mwambie asante Mungu kwa kila kitu ambacho unanifanyia hapa duniani. Hata kama wewe sio muombaji, mwambie tu Mungu asante. Ukimshukuru Mungu naye anajua kabisa kwamba nina mwanangu fulani anaweza kushukuru. Lakini pia ishukuru familia yako, kwa sababu ni watu pekee ambao wanakujua wewe jinsi ulivyo kuliko mtu yeyote yule. Wanajua madhaifu yako, wanajua wewe ni mtu wa namna gani, wanajua nguvu zako, yaani wanakujua kuliko mtu yeyote yule. Lakini pamoja na madhaifu yako na kila kitu ambacho wanakuwa wanakijua kutoka kwako, ni watu ambao wanakupenda, wanakujali, wanakuthamini na watakupenda siku zote za maisha yao.
Haijalishi wewe ni mtu wa aina gani, haijalishi umewatendea mabaya kiasi gani, haijalishi umekosea mangapi, lakini wao kama familia wataendelea kuwa na wewe siku zote za maisha yako. Watu wote watakukimbia, lakini kamwe familia yako haiwezi kukukimbia. Waambie asante, asante familia yangu kwa kila kitu ambacho umenifanyia katika maisha yangu. Lakini una watu wengi, una watu wa kuwashukuru pia, marafiki zako ambao uko nao mpaka sasa hivi, kwa sababu tunajua unaweza kawa ulikuwa na marafiki mwaka huu, mwaka ujao hauko nao tena. Unaweza kaa, yaani marafiki ni watu ambao wanabadilika badilika, lakini kama una marafiki ambao uko nao muda mrefu na bado wapo katika maisha yako na bado mnaendelea na urafiki wenu ambao hauna unafiki, urafiki ambao kila kitu kinaenda vile ambavyo mnataka, hebu washukuru. Waambie rafiki zangu, nashukuru kwa haya maisha ambayo tunayaishi. Usisite kuwaambia asante. Yaani asante ni neno dogo sana, lakini ni neno ambalo ni zito na lina uzito wa kipekee, kwa sababu mtu anatambua kabisa kwamba fulani ameniambia asante, ina maana tayari anaheshimu na kutambua mchango wangu kwake. Na mimi nitumie fursa hii kusema asante kwa watu wote ambao wapo katika maisha yangu, na sana sana asante familia yangu kwa kuendelea kuwa na mimi katika hali zote za maisha yangu, na kamwe hawajawahi kuniacha. Nasema asanteni sana sana sana. Na mimi nimekuachia mtihani kwamba tayari umeshajua watu wangapi ambao unatakiwa uwashukuru. Tenga muda uwashukuru, hata kwa kuandikia tu message, mwambie asante kwa kuwepo katika maisha yangu, asante kwa kunifanyia kitu fulani. Yule mtu utamfanya ajisikie vizuri, lakini hata wewe pia utajisikia vizuri. Na wale ambao hawawezi kusema asante, taratibu na wao watajifunza jinsi ya kulitumia hili neno. Asante kwa kunisikiliza, mpaka wakati mwingine.